Mtazamaji, kulingana na habari ambayo inaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii, inasemekana kwamba kinara wa ODM Raila Amolo Odinga ni mgonjwa. Na mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga amekuwa kimya kwa zaidi ya wiki mbili sasa hivi, watu hawajui ako wapi na hajakuwa akionekana wala kuzungumza chochote. Hata kumekuwa na sherehe ya kusherehekea miaka 20 ya chama cha ODM kama juzi upande wa Kisii, lakini Raila Odinga hakuweza kuonekana. Jana kulikuwa na mazishi upande wa Migori, mazishi ambayo karibia kila mtu aliweza kuhudhuria, lakini Raila Amolo Odinga hakuweza kuonekana pale, na ndio maana Wakenya wanasema kwamba ama stories zinasema kwamba Raila Amolo Odinga ni mgonjwa na yuko hospitali anaendelea kupokea matibabu. Na kwenye hii video nataka tuangalie kwa undani tena zaidi, mtazamaji wangu, kwa sababu mara ya mwisho Raila Odinga alionekana akisema kwamba kama ODM hawajasema kwamba 2027 hawatakuwa na candidate. Alionekana akisema kwamba 2027 ODM watakuwa nasimamisha candidate wao kama president. Kwa hivyo akasema kwamba hakuna mtu alisema kwamba ODM watasimama na William Samoei Ruto mwaka wa 2027. So kwenye hii video nataka tuangalie kwa undani tena zaidi ni nini kimemkuta kinara wa ODM Raila Amolo Odinga, na tujaribu kuangalia kutoka kwa watu wa karibu na Raila Odinga wanasema nini kuhusu Raila Odinga, ni nini kimempata Raila Amolo Odinga, na kama yuko hospitali, yuko hapa nchini Kenya ama amesafirishwa kwenda nje ya nje na kuweza kupata matibabu. Mtazamaji wangu, kidogo tu kabla sijakujazia hizo video na tuendelee kuongea zaidi kuhusu Raila Odinga, na kuomba kidogo tu niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya kumsaidia Baby Faith. Baby Faith ni mtoto ambaye alizaliwa akiwa na shida ya roho, na madaktari wanasema kwamba yuko na shimo kwa roho na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, mtazamaji wangu. Na kama unakumbuka vizuri ama kama unafuatilia hii channel, huyu si mtoto wa kwanza kuweza kumsaidia kwenye hii channel akiwa na shida ya roho. Juzi tu tulikuwa na mtoto mwingine, nadhani kwamba huu ni watatu sasa. Huyu ni mtoto wa tatu ambaye tumemsaidia akiwa na shida ya roho na kufanyiwa upasuaji na akapona kabisa. So, vile tu huwa tunafanya tu Team Jtany Daily Politics tuweze kumsaidia Baby Faith kwa kuweza kufanya ile challenge yetu kama kawaida ya 100, 200, 300, 400 kulingana na uwezo wako, vile huwa tunafanya tu. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa hii channel, hii si jambo la kwanza kuweza kulifanya. Tumefanya mambo mengi, tumesaidia wamama ambao wako na shida ya kansa, tumesaidia watoto kwenda shule, tumesaidia mambo mengi, na leo mtazamaji wangu tumefikia kwa Baby Faith tuweze kumsaidia ili aweze kupata matibabu, kwa sababu familia yake, ukiona nimekuja hapa kukuongelesha, jua kwamba familia haina uwezo kabisa ya kuweza kufanya hiyo kazi. So mtazamaji wangu, kama vile huwa tunafanya tu, Team Jtany Daily Politics tuweze kusaidia Faith kutoka kaunti ya Makueni aweze kupata uponyaji. Na namba ya mzazi wake, in case unataka kuongea na mzazi wake, mama yake, kwa sababu hana baba, ni single mother, unaweza ukaongea, namba iko hapo chini kwenye sehemu ya comment section, nimeipin hapo ili uweze kuzungumza na wazazi wake in case unataka kuwaongelesha tu, ama wewe ni daktari unataka kupata maelezo zaidi kuhusiana na huyo mtoto. Na Mwenyezi Mungu hazidi kuwabariki tena zaidi pamoja na kuwaongezea tena zaidi. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, Raila Odinga amejitokeza mtazamaji wangu na kupost hii picha katika ukurasa wake wa kijamii wa Facebook pamoja na X ili kuweza kuhakikishia Wakenya pamoja na supporters wake kwamba anaendelea vizuri na kwamba sio mgonjwa vile watu wanasema. Nataka kwanza usikize hii speech ya mwisho ya Raila Odinga akisema kwamba hatasimama na William Samoei Ruto ama akisema kwamba hakuna mtu amesema 2027 ODM haitasimamisha a candidate. Hapa Raila Odinga alikuwa anasapoti maneno yake Senator Sifuna ambaye alikuwa amesema kwamba 2027 ni lazima ODM wasimamishe mtu kama president na sio William Samoei Ruto. Sikiza.
And I've said, as has been said by Dr. Oscar Otele there, I told you, stand for what is right for the party and look at what we have signed. And we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the election of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first.
We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? So first, think as ODM. We have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. Finally, first, I want to thank Mbadi for bringing out some of the issues. Like he talked about selling some assets. Kenya Pipeline Corporation. The pipeline is underground from Mombasa through here. Even if you sell it, where is somebody taking it to? It remains very much an asset of Kenya. It is just there on the ground. So somebody want to buy it, buy it. That is what Margaret Thatcher told Britons when the Arabs were coming with petrodollars to buy historical buildings in the UK. She said, even if they buy Buckingham Palace, where are they going to take it? It remains here. Your asset. It's
So mtazamaji, hiyo ni ndiyo mara ya mwisho Raila Amolo Odinga kuonekana kwa mtandao, ama hiyo ndio mara ya mwisho Raila Amolo Odinga kuonekana live akiweza kuzungumza. So sasa hivi inasemekana kwamba Raila Amolo Odinga amepotea katika mitandao, amepotea kila mahali, hajakuwa akionekana. ODM inasherehekea miaka 20 na hajaonekana kwa mikutano. Juzi walikuwa Kisii na hakuna mahali Raila Odinga anapenda kama Kisii, ukizingatia kwamba deputy party leader wa ODM ni Simba Arati na ni wa Kisii. So watu walikuwa na expect Raila Odinga aweze kufika pale, lakini hakuweza kufika. So hii inaonyesha wazi kwamba kuna mahali ambapo Raila Amolo Odinga yupo, na sana sana watu wanahofia kwamba Raila Odinga huenda ikawa ako hospitali na anaendelea kupata matibabu. Unajua Raila Odinga amekuwa mzee na obvious tunajua kwamba ukifikisha umri wa miaka 80 basi huwa magonjwa mengi huwa yanaanza kupenya penya. So sometimes unaenda kwa check up, sometimes unaenda kutibiwa ugonjwa fulani. So sio Raila mwenyewe, sio Raila tu peke yake, watu wengi wakifikisha huo umri unapata kwamba mtu ako na matatizo mengi ya kiafya kwa sababu ya umri, kwa sababu mwili wake hauwezi ukabeba tena ugonjwa kwa muda mrefu. So ama hizi ugonjwa ambazo unajua ukiwa bado young kuna ugonjwa ambao unaweza kukupata na ukaishia tu ukiwa hata hujaenda hospitali, lakini ukifikisha umri wa uzee unapata kwamba ugonjwa unakulemea sana. So Raila Amolo Odinga hii si mara ya kwanza kupotea, kuna mara kwa mara huwa anapotea. Sema tu ni kwamba huwa update watu wake ama supporters wake kwamba nilikuwa naenda check up India, nilikuwa naenda check up Marekani na hivyo na story kama hizo, kwa sababu unajua Raila Odinga bado ako na followers wengi na wanamfuatilia na wanataka kujua yuko wapi, anafanya nini na kama anaendelea vizuri. Na ndio maana unaona katika mtandao wa X pamoja na Facebook saa hii story ya Raila Odinga iko trending, watu wanaulizana baba Raila Amolo Odinga alienda wapi ama amepotelea wapi, kwa sababu wanataka kusikia kutoka kwake. Kuna wale supporters wake ambao wanataka kujua, kumjulia hali kila siku, anaendeleaje na mambo kama hayo. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa nisikie maoni yako chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia nakuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hapa hivi punde tu na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, chukua sekundi yako moja tu ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana notification bell ili tukiachia video kama hii uwe wa kwanza kuweza kuipokea. Lakini pia usisahau kulike hii video pamoja na kuishare ili iwe recommended kwa watu wengi. Kwa sasa, bye bye.